Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Machi 30 mwaka 2023. Somo la leo linasema mwenye nyumba mwaminifu. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13 na ile aya 52. Neno la Mungu linasema, akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Na uzima wa milele ndiyo huu, Kristo alisema, wakujue wewe, Mungu wa pekee, wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Yohana Mtakatifu sura ya 17 aya 3. Kwa nini hatutambui thamani ya elimu hii? Kwa nini kweli hizi njema zising'ae ndani ya mioyo yetu, katika midomo yetu iliyojawa na mashaka na kuenea katika utu wetu wote? Katika kutupatia neno lake, Mungu ametuweka katika umiliki wa kila ukweli muhimu kwa ajili ya wokovu wetu. Maelfu wamechota maji kutoka kwenye hivi visima vya uzima na bado havijawahi kupungukiwa. Maelfu wamemtanguliza Bwana mbele yao na kwa kumtazama wamebadilishwa wafanane naye. Roho zao zinawaka ndani yao wanapozungumza juu ya tabia yake, wakieleza Kristo alivyo kwao na vile walivyo kwa Yesu. Lakini watafiti hawa hawajamaliza mada hizi kuu na takatifu. Maelfu zaidi wanaweza kushiriki katika kazi ya kutafuta siri za wokovu. Wanapofikiri sana maisha ya Kristo Yesu na tabia ya utume wake, miale ya nuru itang'aa kwa uwazi zaidi katika kila jaribio la kuugundua ukweli. Kila utafutaji mpya utafichua jambo la kuvutia zaidi kuliko ambalo bado halijafunuliwa. Somo hili halina mwisho. Somo la kufanyika mwili kwa Yesu na kafara yake ya kulipa fidia na kazi ya upatanishi itatumikisha akili ya mwanafunzi mwenye bidii maadamu wakati ungalipo. Na akitazama mbinguni pamoja na miaka yake isiyohesabika, atatangaza siri ya utauwa ni kuu. Katika umilele tunajifunza yale ambayo kama tungepokea nuru ambayo ingewezekana kupatikana hapa, yangefunua ufahamu wetu. Mada ya ukombozi itashughulisha mioyo na akili na ndimi za waliokombolewa katika vizazi vya milele. Watauelewa ukweli ambao Yesu alitamani kuufunua kwa wanafunzi wake, lakini ambao hawakuwa na imani ya kutosha kuweza kuuelewa. Milele na milele maoni mapya ya ukamilifu na utukufu wa Kristo yataonekana. Katika nyakati zisizo na mwisho, mwenye nyumba mwaminifu atatoa kutoka katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, wakati wa enzi zisizokoma za milele, Yesu atanipa hazina za thamani kutoka kwenye hazina yake ya ukweli. Je, ni hazina gani ninayotaka yeye aifunue kwanza? Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amina.